Tuwe nyumbani mwake. Kuna makusudi makubwa ya mimi na wewe kuwa mahali hapa siku ya leo. Kuna kitu ambacho Bwana anahitaji kukipanda ndani ya mioyo yetu, tuweze kuyafahamu maneno yake yalivyo makuu na kuzipokea baraka kutoka kwake. Ni kwa wale watakayekuwa tayari kufunguka na kuisikia sauti ya Bwana, tunaenda kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa tuangalie kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17. Wafalme wa Kwanza mstari wa 17 kuanzia 13. Biblia inasema, Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Bwana abariki andiko. Ninapenda tuchunguze tu neno moja, kutambua siri ya Mungu katika baraka. Kwa hiyo katika baraka tunazozitegemea lazima tujue siri ya Mungu katika baraka, katika uponyaji, katika ulinzi. Mungu ana mbinu gani anazozitumia kututendea kadri ya mahitaji ya mioyo yetu. Kuna wengi tumepoteza baraka, tumeshindwa kutembea pamoja na Mungu kwa sababu njia zake na siri zake tumeshindwa kuzijua. Tunamwona huyu mama wakati amekutana na huyu mtumishi wa Bwana Eliya, alikuwa akienda kutafuta kuni, alikuwa amebaki na kaunga kidogo sana. Kwa hiyo moyoni mwake alikuwa analia, anaomboleza atafanya nini baada ya kupika aka kaunga. Ina maana yeye na mjukuu wake wanaenda kufa kwa sababu hawana chakula kingine wanachokitegemea, wala hawana fedha ya kwenda kununua chakula kingine. Na pia katika hiyo nchi kulikuwa na ukame, mvua ilikuwa haijanyesha muda mrefu. Kwa hiyo huyu mama kabla hajaenda kutafuta hizi kuni, najua alikuwa na maombi, alikuwa na kilio ndani ya moyo wake, aliomba. Najua pengine hakuisikia sauti ya Mungu, labda aliona ya kwamba Mungu hamsikii kwa sababu hakupata majibu yoyote na hakuna mtu aliyemtembelea kumpatia chakula ama kumpatia fedha. Ninajua alikuwa na kilio ndani ya moyo wake na akawa amekata tamaa. Basi wakati amekata tamaa na njaa imezidi, hana la kufanya, aliona ya kwamba kwa sababu tuna kaunga kadogo, basi wacha tule tu na tufe. Hilo ndilo wazo lilimpatia nguvu kwenda kutafuta kuni. Na kabla ya mambo hayo yote, akakutana na mtumishi wa Mungu aliyekuwa amevaa vazi la mtu wa kawaida. Akamwambia mama, kwanza ukienda hapo juu, alimuomba maji ya kunywa. Wakati alimuomba maji ya kunywa, yule mama aliona maji ni mengi, atampatia tu. Hakuwa na chochote cha kusema, wala ukiangalia hiyo maandiko, alipoombwa maji hakusema chochote. Aliondoka tu anaenda kuchota maji ampatie yule mtu. Basi akiwa anaenda na maneno yakarudi tena yakamfuata kutoka kinywa cha yule mtumishi wa Bwana Eliya, akamwambia, pamoja unapoleta maji, niletee na kamkate kidogo ili nipate kula. Akawa amegusa shida na mahitaji ya yule mama. Mama akamwambia, angalia hizi kuni ninazotafuta.
Ninaenda kupika, kuna kaunga kadogo sana ambako tunaenda kula na mjukuu wangu ili tupate kufa, kwa sababu kilikuwa hakuna chakula kingine wala mategemeo. Watu wa Mungu wakati mwingine wanachukuliwa kama watu wasio na akili, na ni kweli ni watu wasio na akili na watu wasioelewa. Unaona, huyu mama amemwambia mambo yake ya kweli, hana chochote. Bado ukaangalia hapo Elia anamwambia sawa, hata kama nikaunga kidogo, pika kangu kwanza na mje mpike kenu. Ameambiwa ni yako tu, lakini yeye amejijali sana kuliko hawa wanaenda kufa. Kwa mawazo yangu ninajua yule mama, kwa sababu hakujibu chochote hapo, aliona tu hata nikipika haka bado tutakufa, nisipo ni tule tusile, ni afadhali wacha huyu tunimpikie apate nguvu ya kwenda kula huko, labda ataishi, sisi tubaki tukifa. Mi naona aliwaza hivyo, sijui wewe unaona namna gani. Akatii sauti, akaenda akapika na akamletea. Alipomletea, amemaliza kula, anamwambia basi nendeni mpike kenu. Huyu mama alitii sauti tu, lakini hakuwa amemwelewa huyu mtu ana akili gani. Akarudia yale yale mambo aliyoyatenda mwanzoni. Ameambiwa kaunga ni kadogo, anasisitiza upike, na mama ameona amepika unga wote, bado anamtuma akapike kake. Alitii tena sauti ya pili, akaenda. Alitaka aende aone, amwambie unajua nilikuwa nimepika kote, lakini kwa kutii sauti alienda kuchungulia ndani ya yule pipa la unga, akakuta kaunga kingine kamo, akapika. Kwa hiyo historia ya hiyo unga ilikuwa akipika unga inarudi, akipika unga inarudi. Nataka kusema nini? Tukisikiliza sauti ya Mungu tutazijua siri alizo nazo Mungu. On time, kwa muda usiopita, muda unaotoshea, wakati wa mahitaji ya moyo wako Mungu atakutendea, lakini utapitia majaribu makubwa mno. Kujua siri za Mungu ni kupitia majaribu na kuisikiliza sana sauti ya Mungu. Haujui Mungu anakuja kwa njia gani. Mungu anaweza akaja kama mgeni. Mungu anaweza akaja kupitia hata ugonjwa. Mungu anaweza akaja kupitia mafundisho. Mungu anaweza akaja kupitia kujitolea kwako ili aweze kukujibu hitaji la moyo ambayo ulimuomba Mungu siku nyingi. Jaribu kubwa la baraka ni kumtolea Mungu. Hakuna siku utajitoa njia zako zikafungwa. Wengi tumekuwa na shida na matatizo kwa sababu tumeipenda dunia. Tuangalie Yohana wa kwanza 2:15. Biblia inasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Ukipenda sana mambo yaliyoko duniani, mavazi mazuri, vitu vya maana, utajijali sana wewe, lakini kumpenda Mungu kutakuwa kuwako ndani yako. Kwa hiyo yale manukato ambayo Bwana anayatafuta kutoka kwako, itakuwa vigumu kumsogelea Mungu akayasikia yale manukato yanayotoka kwako, akasikia kilio chako kinachotoka kinywani mwako, kwa sababu umemwacha. Yule mama asingesikiliza Eliya, basi asingekutana na muujiza, asingekutana na zile baraka, asingekutana na kale kaunga Katika watoto shuleni. Mungu anataka kukuinua kwa ajili ya biashara yako. Mungu anataka kukuinua kwa ajili ya ndoa yako. Lazima utapitia maumivu, lazima utapitia mateso, ndio ufike kwenye tegemeo unalolitegemea. Ukianguka, Mungu anakuacha. Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Mathayo 16:24 inasema, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Umekuwa ukichanga kwa mwingine na wewe unachangiwa. Na uzuri wa kikundi, sheria zake zinalindwa. Mtu akiwa anaenda kwenye kikundi na anasema anakuheshimu pasta, na mkutane naye dakika ya kwenda kwenye kikundi, utasikia tu anakusema hivi, Bwana asifiwe, nakimbia kwa kikundi, nakimbia. Yaani hata hujui pasta amefanana namna gani, umemdharau, lakini kikundi umekipa taswira ya mbele sana kuliko mchungaji. Naenda nafika kwenye kikundi kweli, shilingi 50 imepona. Unakaa unaanza kusikia baridi, unaanza kusikia baridi, unakosa amani. Huko kwenye kikundi unakosa amani, lakini umeanza baridi, magonjwa yamesikia. Sasa unaanza kuwaza ni wapi utapona. Mwingine kwa sababu ana insurance anaangalia hospitali na anaenda kuita ambulance ije mchukue, kwa sababu huwa analipa malipo huko, watakuja kumchukua. Labda sasa anamuwaza yule mchungaji, simu inapigwa, mchungaji, nasikia vibaya sana, ninasikia vibaya sana. Mchungaji yeye anakusikiliza. Ndio maana Mungu ametupa uwezo na mamlaka. Amesema sema neno tu na ishara na miujiza inatendeka. Mchungaji anasema kwa jina la Yesu, Mungu mtendee muujiza. Anapokea uponyaji kwa yule aliyemsalimu haraka haraka kwa ajili ya kuokoa shilingi 50. So mwambie mchungaji, uongee naye, mwambie mchungaji, tumeongea na wewe, saa zimeisha, watanipiga faini na mimi sina. Ukiongea na mimi Mike, huwa mdosi saa hiyo, nitakupa 50 kuliko kulipa madharau. Pigia Bwana makofi. Jua siri ya Mungu, kutambua siri ya Mungu, hizo shida unazozilia zitaisha. Mungu atatenda muujiza jinsi alivyomtendea mama aliyekuwa ameishiwa. Ninajua umeishiwa, ninajua una shida ya school fees, ninajua huna chakula. Kuna siri ya Mungu mbele za Bwana leo hii. Hebu isikilize sauti ya Bwana ili njia zako zifunguke, ili mibaraka ipate kuonekana. Usiwekee majirani yako kuwaita wachawi, wanaroga mifugo yako, wanaroga biashara yako, na kumbe wewe unairoga. Mungu anakubariki haumtolei, Mungu anakubariki haumtolei, anageuza tu, anapeleka hao wateja kwa jirani yako hapo, apeleki mbali, anapeleka uwaone wakikuacha waanze kulia, angalia huyu amechukua wateja wangu, anauza na madawa, sijui anauza nini, angalia manyanya yake ni boili, zangu ni mzuri, hawezi kununua kwangu. Shetani anakupatia maneno maneno, unazama ndani ya giza ya shetani, unatoka uweponi mwa Bwana. Shetani anashangilia wakati yule uliokuwa na mdharau anashangilia, anamwambia Jehova asante. Unaanza kumlaumu, unaenda kwa yule, kwa nini hukuja kununua vitu vyangu? Mnakosana, angalia ni madawa, angalia warogi, angalia warogi. Mrogi wa kwanza ni wewe. Nataka kuomba na mtu. Je, Elia angekuwa ameingia kwako leo hii, je, ungepita mtihani ambaye huyu mama alipita?
Elia akija saa hii aseme tuna mchango dakika hii, tutoe sadaka kwanza. Tukishamaliza kutoa matoleo, alafu ile pesa umeibakiza ya kulinda mahitaji yako, Elia aingie aanze kuihitaji, kwa sababu yeye ataona ikiwa mfukoni, akuitishe, utapita mtihani kama huyu mama. Na mama alikuwa amejua atakutana na Elia. Mama alijua Mungu atamtuma Elia? Hakujua. Na wewe unajuaje kama Mungu anamtuma mchungaji leo? Na unajuaje kama amemtuma mwinjilisti leo? Unajuaje kama amemtuma huyo mama kupitia ugonjwa? Unajuaje amemtuma kupitia jambo gani? Anataka aone utapika kale kaunga. Simama kwa miguu yako. Sijui Mungu anakunenea kwa njia gani. Sijui Mungu, watumishi, mtumishi wako ambaye anakuhubiria, ambaye anakujali, anaomba kwa ajili yako. Ukienda kwa watumishi wa Bwana, uwe mchawi siku moja, ukae nje tu ukisikiliza, utasikia anaomba sana kwa ajili ya kanisa, anaomba sana kwa ajili ya washiriki. Na tena siku hiyo ukienda kumsikiliza leo, maombi labda yatakuwa yanagusa wewe tu. Hawalali kwa ajili yenu, hawalali, wanajaribu kuangalia. Mtumishi wa Bwana akisikia mama fulani ana shida, labda nyumba fulani ina shida, huwa anaumia sana, anaomba aone amani katika ile nyumba, anataka aone amani watoto wa yule mama akienda shuleni, anaumia sana. Na wewe je, unaumia kwa ajili ya huyo mtumishi wa Bwana? Umebeba mahindi siku moja ukampelekea, umenunua sukari hata robo ukampelekea, umenunua maziwa ukampelekea. Wewe unafikiri amekuja kuhubiri, ni nani amemlisha? Wewe ndio unayehitajika, kwa sababu baraka Mungu anataka kukubariki wewe. Je, akija Elia saa hii akauliza unamfanya aje kwa ajili ya mtumishi wangu? Wewe utapatikana kwa hiyo misaada, utapatikana katika hayo matoleo, au utapatikana kwa kusengenya, au utapatikana kwa madharau, au utapatikana kwa vipi? Yule mama alipatikana, aliweza kupika kale kaunga. Na wewe kwa mwaka huu umeshapeleka sukari kwa mchungaji, umeshapeleka kaunga kadogo, umeshaenda kumchotea hata maji kutoka mtoni, umeshafanya nini kwa ajili ya nyumba ya Bwana? Wewe unaenda kudeki nyumba ya Bwana, wewe umepanga hata kiti, wewe umeona mahitaji ya nyumba ya Bwana. Elia anauliza, je, utapatikana kwa wale wanayefanya kazi ya Mungu? Anataka leo hii tubadilike. Anza leo kutembea na Mungu, utazijua siri za Mungu. Tembea na Mungu, utembee na pesa zako, utembee na mali yako, utembee na watoto wako. Tembea na Mungu na muda wako, tembea na Mungu na mawazo yako. Utaona njia zinafunguka, utaona mibaraka ikifunguka. Hiyo kilio itafika mwisho, hayo matatizo yatafika mwisho, hizo laana zitafika mwisho. Kuna uponyaji, kuna muujiza ndani ya nyumba ya Bwana. Anaenda kukutendea muujiza ukisikiliza sauti leo hii. Hesabu leo hii ndio umekutana na Mungu, na uanze kutembea na Mungu, na kuambia watoto wako watakuwa na amani. Hakuna mtoto atakuwa na shida, wote watabarikiwa. Njia zako zitafunguka, utasikia una amani. Njia za kuiba pesa zitakuwepo, Mungu atalinda hizo njia zote. Njia za laana zitakuwepo, atasimama na wewe katika ugonjwa, katika laana, katika shida, yuko tayari kusimama na wewe. Nataka kuomba na mtu ambaye amehisi, wewe ndio umehisi, watu hawajahisi kuguswa na sauti ya Mungu. Wewe ndio umeguswa. Wacha kusikiliza wakati mtumishi anaposema neno, unaangalia kama watu wanaenda kuombewa, ndio uchukua hatua ya kwenda. Jua ya kwamba hao watu wote hawakunenewa, ni wewe tu umenenewa katika mkutano huu. Unaposubiri wengine, utaikosa baraka yako, Yaangalia mahitaji ya moyo wako. Nataka kuomba, sijui Mungu amekunenea nini, amekugusa mahali gani. Nataka kumwambia Mungu, yule uliyegusa amekuja mahali hapa. Baba, sasa ninamnenea maneno uliyoweka ndani yangu, yakawe maneno ya baraka, yakawe maneno ya muujiza, yakawe maneno ya kuinuliwa. Leo hii lebo saida, Lord Jesus, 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 Jesus. Let the Lord Garabush, this mighty, oh the mighty King, Lord Abusi, Shalarababuzi. That's mighty God Lord Jesus. Let the Jesus lamb to homene Zaboriz. And this a time the Lord be increased. And the Makrida Zamaya. Oh Jehovah, by the Lord Jesus, Jesus. Asante Yesu Bwana wa majeshi. Asante Bwana. Chukua hatua ya imani. Nataka kuomba na mtu ambaye yuko tayari. Nataka kuomba na mtu ambaye anasikia anasukumwa. Nataka kuomba na mtu ambaye Bwana amemnenea. Kuna kitu Bwana amenena na mtu mahali hapa ambacho anataka kubadilisha maisha yake, anataka kuibadilisha kazi yake, anataka kutembea na yeye. Amekuwa akiumia, amekuwa akiteseka, lakini leo hii Bwana anataka kutembea na mtu. Bwana anataka kutembea na mawazo yako. Bwana anataka kutembea na familia yako. Bwana anataka kutembea na biashara. Bwana anataka kutembea na kazi yako. Bwana anataka kutembea katika familia yako. Chukua hatua ya imani. Nataka kuomba na mtu. Hallelujah. Hallelujah. We thank you, Jesus. Amini Mungu kuna kitu anataka kutenda. Haukuja hapa kimakosa, umekuja hapa na sababu nzuri.